التعلم والتعليم والتذكر والتذكير والنفع والانتفاع والإفادة والاستفادة والحث على التمسك بكتاب الله وسنة رسوله والدعاء إلى الهدى والدلالة على الخير ابتغاء وجه الله ومرضاته وقربه وثوابه سبحانه وتعالى. يا معلم إبراهيم علمنا، ويا مفهم سليمان فهمنا. إلى أن قال المصنف رحمه الله تعالى رحمة الأبرار، ونفعنا الله به وبعلومه في الدارين آمين. رب يسر وأعن يا كريم بجاه محمد النبي العظيم. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تخرجنا من ظلمات الوهم وتكرمنا بنور الفهم وتوضح لنا ما أشكى حتى يفهم. إنك تعلم ولا نعلم، إنك أنت علام الغيوب.
Alhamdulillah, tukiendelea na baiti wa 9, tusome iliyopita.
بسم الله الرحمن الرحيم. واحفظ لسانك, na uhifadhi ulimi wako, min ta'nin, kutokamana na kujeruhi, ala ahadin, juu ya mtu yoyote, min alibadi, kutokamana na waja, wa min naqlin, na kutokamana na kupisha maneno, wa min kadhibin, na kutokamana na uongo.
Ubeti wa leo inasema wakun, wakun na uwe, waquran mwenye heshima mno, mtulivu mno. Waquran mwenye heshima mno, mtulivu mno. Tafsiri zote mbili. Waquran imekuja kwa sigha ya mubalagha, min auzani almubalagha faulun. Waquran mwenye heshima mno, waquran mtulivu mno, khashuan mnyenyekevu mno, khashuan mnyenyekevu mno, ghaira munhamikin, ghaira munhamikin pasina mwenye kuzama, ghaira munhamikin pasina mwenye kujitosa, ghaira munhamikin pasina mwenye kughariki. Yote tafsiri na yote ni moja, lakini ghaira munhamikin pasina mwenye kuzama, ghaira munhamikin pasina mwenye kujitosa, ghaira munhamikin pasina mwenye kughariki. Tafsiri hiyo ghaira munhamikin,
Ghaira munhamikin, pasina mwenye kuzama, ghaira munhamikin, pasina mwenye kujitosa, ghaira munhamikin, pasina mwenye kughariki.
Kughariki katika nini? Kujitosa katika nini? Kuzama katika nini? Filahwi, katika pumbao. Filahwi, katika pumbao.
Katika pumbao,
Waldhahiki, na kucheka. Wal afrahi, na furaha, yani sherehe. Wallaibi, na michezo. Wallaibi, na michezo.
michezo,
Wakun, na uwe. Waquran, mwenye heshima mno. Na tafsiri nyingine tulivu mno.
tulivu mno,
Khashuan, mnyenyekevu mno. Hizo mbili imekuja kwa sigha ya faulun, waqurun, khashuan. Ghaira munhamikin, pasina mwenye kuzama. Ghaira munhamikin, pasina mwenye kujitosa. Ghaira munhamikin, pasina mwenye fi madha, fi lahwi, katika pumbao, burudani.
ghariki,
Waldhahiki, na kicheko. Wal afrahi, na furaha. Wallaibi, na michezo. Tafsiri
kun na uwe,
Waquran, Mwenye heshima mno, khushu'an, mnyenyekevu mno, ghaira munhamikin, pasina mwenye kuzama, ghaira munhamikin, pasina mwenye kujitosa, ghaira munhamikin, pasina mwenye kughariki, fil lahwi, katika pumbao, wadhihki, na kicheko, wal afrahi, na furaha, wal laibi, na michezo.
Sauti. Tayeb. Wakun anasema ni fi'lu amrin asluhu min alfi'li kana yakunu, ambayo amri yake wakun, amri yake ni kun, bimaana wakun na uwe, ambayo ni fi'lu amri, sio min kana yakunu kun. Wa maana kun, na maana ya kun, uthbut ala hadhihi sifati, ala hadhihi sifati, thubutu juu ya hii sifa. Wa maana kun, na maana ya kun, uthbut, thubutu ala hadhihi sifati, juu ya hii sifa. Tutaandika tu inshallah. Muhimu sehemu ambayo ni muhimu nitaambia yote muhimu, lakini inshallah. Watakhallaq biha, na ujipambe nayo, hatta tasira tabi'atan laka, mpaka iwe ni tabia yako. Bimaana hizi sifa ambazo al-Imam Abdullahi ibn Alawi al-Haddadi ataka kutufahamisha, hii sifa thubutu nayo, jipambe nayo mpaka iwe ni tabia yako. Popote unapokwenda waenda nayo, popote unapokwenda waenda nayo. Sifa ya kwanza ni waquran. Sifa ya kwanza waquran, ambayo tumesema maana yake nini?
Heshima mno,
Mwenye heshima mno au mtulivu mno.
tulivu mno,
Na sifa ya pili ambayo takana tujipambe nayo, khashuan, mnyenyekevu mno. Tuko pamoja? Ndio maana kun uthbut, thubutu ala hadhihi sifati, juu ya nini? Juu ya hii sifa. Watakhallaq biha, najipambe nayo hii sifa, hata tasira tabi'atan laka, mpaka iwe ni tabia yako. Popote ukienda, anta waqurun, anta khashu'un. Tuko pamoja? Waquran asluha min alwaqari, asluha min alfi'li waqara waqura, yote mbili, waqara na waqura.
min alwaqari
Taqulu au alarabu taqulu, Waarabu wanasema waqara shay'u idha thabata wa thaqula, yani kitu inapokuwa imethibiti na ikawa nzito ile kitu, Waarabu wanasema waqara shay'u madha, kwamba hili jambo limethibiti na limekuwa zito.
waqara shay
Sawa. Wa min huna, na kutoka hapa, jaa alwaqaru, imekuja hichi kilima cha waqar, lianna sahiba alwaqari, kwa sababu yule mwenye heshima na utulivu, lahu thiqalun, anayo uzito, wa haibatun, na haiba, utisho, fi nufusi, katika nafsi za watu. Sawa. Amekuja mwenye heshima, mwenye adabu zake, utaona wewe mwenyewe ukimwona kuna haiba fulani ya dhihiri kutoka kwake, na wewe pia utamuheshimu. Kinyume chake amekuja mtu haelewi, haelewi, mpuzi mpuzi, hakuna alamatul waqari, alama ya utulivu, sawa, na heshima kwake ina udhihiri, hutomuheshimu. Sawa, kwa pamoja, maana kilugha ya ikhwan, si ndio? Alwaqar sasa ni hivyo kwamba ukisema waqara shay'u, hili jambo limethubutu na hili jambo limekuwa zito, na uzito wake si uzito ati kubeba. Kuna mtu ukimuona utajua huyu mtu ni mzito, lakini sio mzito wa nini? Uzito wake ni ana haiba na utisho, ana nurania. Tuko pamoja? Na hata siku moja niliwaambia Alhabib Muhammad bin Alwi al-Maliki alikwenda sehemu ya Misri, ikawa vijana wanamsubiri, na alikuwa mwanachuoni, alikuwa mufti wa Makka.
Mwanachuoni mkubwa sana sana, haiba yake na ile jalali yake alipotokeza tu, wale barubaru ambao kwamba walikuwa na himma na dini wakasema, min aina hadha almalaku, huyu malaika ametoka wapi? Wanamkusudia Sayyidi Alhabib Muhammad bin Alawi Almaliki pamoja, ambayo kwamba hakufa kitambo sana, lakini alikuwa ni mwanachuoni mkubwa, bal alikuwa ni mufti wa Makka pamoja, si kitambo sana. Yeye kina Alhabib Ahmad Mashhur bin Taha Al Haddad, Alhabib Abdul Qadir As-Saggaf, hao wote ni watu walioishi katika muda mmoja, ila huyu ameondoka kabla ya huyu na huyu ameondoka kabla ya huyu. Lakini Alhabib Abdullah, Alhabib Muhammad bin Ali Almaliki aliondoka baada ya hawa tuliowataja. Tuko pamoja jamaa? Sasa alwaquru hadiul haraka. Madha? Zile utamwona ni mtulivu wa harakati, harakati zake anavyofanya anafanya kwa utulivu na upole. Razinul kalam, tumzungumza alwaquru ya ikhwan, si ndio? Ukimwangalia maneno yake ina mizani, haropoki tu kama sisi tunavyoropoka, ye haropoki. Yeye akizungumza uzungumza maneno kwa utaratibu, tena yenye mizani ya hikma. Huyo ndo nani ya ikhwan? Alwaqur. Tuko pamoja? La yukthiru aliltifat, hafanyi wingi wa kugauka gauka, mara yuko huku mara yuko huku, wala abatha, wala kucheza cheza. Kuna watu waweza kukaa kwenye jalsa, utamwona yugauka gauka, wacheza cheza katika ile jalsa, saa ingine hata tuwachezea vidole, lakini mwenye alwaqur hafanyi hivyo. Tuko pamoja ya ikhwan? Idha jalasa, anapokaa, ahsasta bisakinatihi qabla kalamihi, utahisi ule utulivu wake kabla hajazungumza. Namna alivyokuja kukaa tu utajua hapa kuna kitu kinachoitwa alwaqar, kuna utulivu hapa. Kwa pamoja. Mfano wake ni Sayyidi Alhabib Umar ibnu Ahmad ibnu Sumait, ambaye kwamba huyu alikuwa sehemu moja inaitwa Juzurul Kumur, ambayo kwamba ni Komoro. Ni mwanachuoni mkubwa sana na alikuwa na nurania kubwa sana. Vitu vingine tukieleza kwenye mitandao ni hatari, tuweze tukaeleza, lakini hata ile Madrasatu Nur ya Mamburui ilipoasisiwa au ilipofunguliwa, aliokuja akaifungua na akawa ndo dhaifu sharaf ni Alhabib Umar bin Ahmad bin Sumait. Amesema alikuwa wapi? Komoro kule. Akawa mwanachuoni mkubwa. Hata mmoja katika wanafunzi wake Al-Habib Sayyid Al-Imam Muhammad ibn Sharif Said Al-Bidh pia alikwenda kwake akasoma mwezi mmoja au miwili mpaka mitatu. Ikawa Sayyid Muhammad ibn Sharif Said akawa yomsomea vitabu, kwa sababu ada ya wanazuoni huwa wanamuita mtu au ana mtu ambaye kwamba ni khadim anamsomea vitabu. Kumsomea vitabu, labda hizi vitabu vya tasawuf, yeye shekhe anasikiliza, mwanafunzi anasoma. Nini lengo? Yeye afaidike na yale maneno, amsomea amsomea mpaka alipokuwa sasa Alimamu Rahil ataka kuondoka, akamwambia niletee mtu ambaye kwamba atanisomea vitabu. Pamoja. Saa ingine mtu ni mgonjwa, lakini yeye mwenyewe hawezi kusoma, lakini amelala asomewe vitabu, naye anasikiliza yale maneno. Lengo lakini si kumsomesha ule mwanafunzi, ataka asikie yeye apate faida zaidi. Tuko pamoja? Sisi leo tuwasomeshwa sisi na sisi hatuna himma. Mungu atupatie himma.
Amin ya Rabb.
Lakini kuna mmoja ambaye kwamba alikuwa na Alhabib Muhammad, alikuwa ni mmoja katika wanafunzi wa Al-Ustadh Muhammad na alisoma kwake pia, ni sharifu, ni Jamalul Layl. Alimpelekea aende asome vitabu, alikuwa na akili kali, lakini ikawa zile nurania ya Alhabib Umar ibn Ahmad bin Sumait alishindwa kuvumilia mpaka kidogo akili yake baadaye ilichenji, na pia hakuishi muda mrefu. Aliporudi huku alikufa, kwa sababu ilikuwa nurania ya haiba ya Alhabib Umar. Ni pamoja jamaa? Lakini mahalu shahidi ni hapa ambao mimi napataka. Alhabib Umar Ibn Ahmad ibn Sumait alipanda ndege. Alipopanda ndege, vile alivyokaa kwenye ndege ndivyo alivyokaa mpaka alipomaliza safari yake, akashuka kwenye ndege. Amekaa ameinamisha kichwa, hakutaharak wala hata kunyanyua kichwa, hivyo hivyo alivyokaa mpaka akashuka kwenye ndege. Ndio tukasema kwamba alwaqur ni mtu ambaye kwamba yani idha jalasa ahsasta bisakinatihi, akikaa utahisi ule usakina wake na upole wake kabla kalamihi, kabla hajazungumza. Sasa kuna mmoja pale alikuwa kwenye ile ndege, si Muislamu, akamshangaa Habib Omar vile alivyokuwa na nurania na alivyokaa na waqar na hishma, hakuinamisha na haiba ya dhihiri kutoka kwake. Aliposhuka kwenye ndege akasema, ikiwa Uislamu ni huu nilioiona kwa huu bwana, asema kweli Uislamu ni dini ya haki, na mimi nasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Hakusilimu kwa labda amelinganiwa, lakini amelinganiwa kiakhlaq. Leo sisi tuwafanya da'wa ya kuzungumza na bado watu wako pale pale, lakini watu zile hali zao wenyewe zilikuwa zikiwatia watu kwenye Uislamu. Pamoja jamaa. Sasa hii ndio sifa ya kitu kinachoitwa alwaqar. Madha?
الوقار.
Alwaqar, walikuwa na utulivu na sakina kubwa sana. Inshallah Mungu atujalie na sisi. Haya maneno tuyazungumza yako juu ya mustawa wetu na ni nzito kwangu, lakini inshallah Allah atupambe nayo.
Amin. Amin ya Rabb.
Sifa ya pili ni sifa gani? Khashu'an, masdarun min alfi'li khasha'a yakhsha'u. Khashu'an fi'li yake ni khasha'a yakhsha'u. Usiseme khashia, khashia. Usiseme khashia, shini ikawa na kasiri ni maana mingine, lakini ni khasha'a yakhsha'u. Alkhushu'u fi alarabiyati, hii khushu'i ambayo kwamba inakusudiwa katika Kiarabu, alinkhifadu wasukunu wallinu, ni kuwa chini na upole na utulivu. Yuqalu, na hapa ndo mahali shahidi tunaitaka zaidi, khasha'at al-ardu. Madha?
خشعت الأرض.
Idha sakanat ba'da jadbin, yani ardhi inapokuwa imetulia baada ya kwamba ilikuwa na nini, ilikuwa na ukame, kichaka. Asili ardhi ilikuwa ni kavu kabisa, miti na majani yote yamekauka kwa sababu ya jua ni kali na ni ukame. Tuko pamoja? Lakini inapokuja ikanyesha mvua, mimea alhamdulillah ikamea, na ukienda kwenye ardhi ukiangalia rangi yake ni rangi ya kijani. Pale Waarabu huwa wanasema khasha'atil ardu. Madha?
خشعت الأرض.
Sasa ardhi imetulia na ukiangalia hali yake yapendeza. Tuko pamoja jamaa? Na vile vile wanasema wa khasha'a sautu. Madha?
خشع الصوت.
Idha khafadha, sauti inapokuwa imeshuka chini kabisa, huwa Waarabu wanasema khasha'a sautu. Wanasema nini?
خشع الصوت.
Khasha'a sautu, sauti imeshuka kabisa chini, mtu yongea kwa sauti ya chini mpaka hata wewe mwenyewe utege sikio ndo ale usikie yale maneno. Tuko pamoja ikhwan? Na utaona ushahidi wake pia katika Suratu Taha, Allah ameizungumza, na aya ni ndefu, lakini tuchukue tu mahalu shahid peke yake. Mola alipozungumza masala ya siku ya Kiyama, Mungu atusalimishe. Mauqifi ya Kiyama ni mauqifi makali sana. Wewe kumbuka tu aya ambayo tuisoma siku zote, yauma yafiru almar'u wa ummihi wa sahibatihi likulli mri'in minhum yawma idhin. Na hawa ambao kwamba ndio waliotajwa ndio watu ambao leo ukipata matatizo watu wa kwanza kuwafikiria ni wao. Utamfikiria baba, sio? Utamfikiria mama, utamfikiria ndugu, utamfikiria rafiki, utafikiria watoto wako. Labda wewe umekuwa ni mzee sasa, watoto wako ala sabili almithal washakuwa ni wakubwa, utasema watoto wangu ndio wenye kunisaidia, si ndio? Lakini watu wote wale hakuna chochote kesho siku ya Kiyama, bal Mungu anasema likulli mri'in yawma idhin, siku hiyo kila mmoja ana jambo la mshughulisha, kila mmoja anasema ya Rabbi sallim sallim.
Sasa Mola Subhana katika Suratu Taha, mahali shahidi ni hapa, asema watu watakusanywa katika fi saidin wahidin, katika uwanja moja. Sasa hapa ndio mahali shahidi, anasema wa khasha'atil aswatu lirrahmani fala tasma'u illa hamsa. Asema wa khasha'atil aswatu, sauti bimaana sakatat, sauti zote zitanyamaza. Zitamnyamazia nani? Lirrahman, Allah subhanahu wa ta'ala. Yeye mwenyewe siku hiyo anauliza limanil mulku lyaum, leo ufalme wa hakika ni wa nani? Si nyinyi mlikuwa na wafalme fulani na fulani, mlikuwa na rais fulani na fulani, lakini leo limanil mulku lyaum, leo ufalme wa hakika ni wa nani? Hakuna mtu anamjibu Allah, hakuna. Wa khashatil aswatu lirrahman, sauti zote zimenyamaza kumnyamazia Allah. Yeye ndo sahibul haiba, yeye ndo sahibul mulk, mwenye ufalme wa hakika ni Allah. Tuko pamoja? Mola anasema fala tasma'u illa hamsa, hutosikia isipokuwa hams. Hamsi ulama wametafsiri kwa tafsiri nyingi sana, lakini anasema sauti itakuwa ndogo kabisa. Wengine wanasema la, watu wanatingisha mdomo kutaka kuzungumza, lakini hakuna maneno inayotoka kwenye mdomo ikasikika, kwa sababu mawqifi ni mawqifi kali sana. Tuko pamoja? Wengine wanasema hams ni watu tu kuhema na kutoa pumzi, lakini hakuna maneno. Mfano wake mimi nishawahi kuchunga na wewe ushawahi kuchunga, utanielewa vizuri zaidi. Labda hasa katika wanyama ambao utawachunga, chunga kondoo, najua ni kali, saa 6 saa 7 hapo, ukawatafutia mti kivuli, ukawatia wale kondoo, na pia ukaona jua nkali, ukaamua kulala nawe kwenye chini ya nini mti kama ule, wale kondoo hutosikia sauti, utasikia kuhema tu, wanahema wanahema, lakini usikii sauti kwa sababu jua ni kali. Sawa. Hali kadhalika kesho siku ya Kiyama itakuwa ni hivyo hivyo. Ya Rabbi sallimna, Mungu atusalimishe ya ikhwan.
Amin ya Rabb.
Sawa. Lakini mahali shahid tumesema wapi? Wa khasha'atil aswatu, sauti zote Sheikh ziko chini, zimemnyenyekea Allah.
Jalla jalal.
Kisha akatuambia ghaira munhamikin. Madha?
Ghaira munhamiki.
Ghaira anasema adatu nafin wa istithna'in, ni adati ya kukanusha na kuvua. Tamfi sifata allati, yakanusha sifa ambayo kwamba baadaha, iliyoko baada yake, kwamba hii ghaira inakanusha hii sifa ambayo kwamba inaokuja, usijipambe nayo, jipambe na sifa zile zilizotangulia. Ambayo sifa zilizotangulia ni gani? Waquran na nini? Khashuan. Lakini hizi sifa zingine zinaokuja, ghaira inakwambia la, usijipambe na hizo sifa, sifa sio sifa mzuri. Ay kun sahiba waqarin, kuwa ni mwenye utulivu. Sawa jamaa? Wa khushu'in na nini? Na khushu, unyenyekevu. La sahiban ghimasin wa ghaflatin, usiwe ni mwenye kuzama na kughariki, na usiwe ni mwenye ghafla. Alipotuambia munhamikin, ismu fa'ilin min alfi'li inhamaka. Hii munhamikin ismu fa'il, fi'li yake nini? Inhamaka. Alhamku fi kalami alarabi, alhamku katika maneno ya Kiarabu yadullu ala ndifai wadukhulu fi shay'i bila tamasukin. Hii inatujulisha kwamba munhamik au alhamku ni kujiingiza katika kitu pasina kujikisia. Hiyo ndo maana alhamku. Tuko pamoja jamaa? Ni kuingia katika kitu pasina kujikisia. Maanake ili mnielewe, sisi alhamdulillah leo hatuna simu. Huwa sheria madrasa, mtu akija huwa yapokonywa simu, na tumia simu kimagendo huyo ni mal'un, wa nahnu la narda bihadhihi alhala, na sisi haturidhiki na hii hali. Kwa hiyo utakuwa ni mal'un na haturidhiki, na Mungu amkoseshe baraka ya ilmu, asome hata afike mwanachuoni, lakini maadamu sisi sheria yetu madrasa haturidhiki, basi utakuwa hakuna kitu utapata, utajisumbua. Afadhali uende zako, utatumia unavyotaka kule. Tuko Pamoja ya ikhwan. Lakini alhamk ni kujiingiza katika kitu pasina kujikisia. Sasa mathalan tukiwa tunazo simu, kuna kitu kinachoitwa shabakatul internet ambayo ni social media. Kuna Facebook, kuna nini ha? Mitandao tunaotumia ikhwan, TikTok,
WhatsApp,
ha? Na nini na zinginezo, sawa.
Naam.
Sasa mtu yuaingia katika mtandao pasina kujikisia, ni muda gani wa ataingia? Yani mimi sijajipangia na mwingine hajajipangia, ni muda gani wa kuingia katika mtandao? Ni saa ngapi ya kuingia kwenye mtandao? Sisi tuingia kila wakati. Sasa pale inaitwa alhamku, huyu amejiingiza hajajikisia. Sijui kizungu inaitwa nini, sijui limits, kitu kama hicho. Yani mtu hajajipangia kiasi, muda. Pamoja jamaa.
Naam.
Hiyo sasa naangalia ufasaha maneno ya Sayyid al-Imam Abdullah bin Ali al-Haddad. Haya mambo anayotaka kukueleza, anasema sio haramu, sio nini, ila ya kupeleke kwenye haramu, ikupeleke katika nini?
Haram. Haram.
Haramu. Hapo ndio ni haramu. Mtu kupumbaa katika sheria huwa sio haramu, sawa. Mtu kucheza, sisi kila Alhamisi na Ijumaa tuacheza mpira, sio?
Naam.
Kucheza mpira ni haramu, lakini anakuambia usiwe ni munhamik.
Haram.
Munhamik nini? Kujizamisha katika kitendo kama ile, kujitosa katika kitendo kama hicho. Na ni tafsiri nyingine tuliosema nini? Kujigharikisha katika kitendo kama hicho, sawa. Furahi lakini furahi kiasi, cheka lakini cheka kiasi, pumba lakini pumba kiasi.
Yes. Kiasi.
Ndo maana ya haya maneno. Sasa sio kwamba, na huko mbele atatueleza, sio kwamba anakukataza usicheze, lakini fikra zako zote usiweke kwenye mchezo. Wewe kuna lengo ambayo Allah amekumba nayo, ana malengo alipotuumba sisi Allah, si ndio?
Jalla jalalu.
Malengo sio mchezo, malengo sio kupumbaa, malengo sio kufurahi. Tuko pamoja ikhwan? Alhasil, maana ya alhamku tumeelewa, si ndio? Ni kujiingiza katika kitu pasina kujikisia. Fi semetuambia fi lahwi, sio? Wanasema fi harfu jarrin, fi bimaana yufidu aldharfiyata, inafidisha aldharfiya. Dharfiya ni undani wa kitu. Dharfiya nini?
Jalla.
Na hii fi inakuja kwa maana mengi sana, lakini moja katika maana ya fi ni aldharfiya. Dharfiya ni undani wa kitu, na saa nyingine waweza ukapata fi, lakini fi bimaana sababia, fi bimaana asababia, na fi saa nyingine inakuja bimaana dharfiya. Mathalan, ala sabili almithal, ukisema kwenye akhlaqi sisi tumesoma ridha Allahi fi ridha walidaini. Hapo waweza kusoma au katafsiri fi bimaana dharfiya na fi bimaana sababia. Tuko pamoja?
Naam.
Ridha Allahi, radhi ya Mwenyezi Mungu, kitafsiri kwamba fi bimaana dharfiya, na dharfiya tumesema ni undani wa nini? Wa kitu. Ukisema hivyo ridha Allahi, radhi ya nani? Allah subhanahu wa ta'ala, fi ridha alwalidaini, iko ndani ya radhi ya wazazi wawili. Fi imekuja bimaana dharfia, undani wa nini? Hata saa nyingine tumesoma sisi tunaambiwa almau fil kuzi, maana yake nini? Iko ndani, fi bimaana dharfia. Lakini vile vile fi bimaana sababia, ridha Allahi fi ridha alwalidaini, bimaana kupata radhi ya wazazi ni moja katika sababu inayopelekea wewe kupata radhi ya Allah.
Jalla jalalu.
Tumeelewa jamaa maana ya fi, sio?
Naam.
Lakini hii fi ambayo kwamba aliokusudia hapa Sayyid al-Imam al-Haddad ni fi bimaana dharfiyya, ni fi bimaana ndani ya hizi vitu wewe usijitose, usijigharikishe, usijizamishe.
معنى الظرفية.
Jambo la kwanza ametuambia nini ya ikhwan? Fi lahwi, katika nini?
Katika nini? Pumbao. Allahu min alfi'li laha yalhu. Madha?
Laha yalhu.
Laha yalhu. Allahu ma shaghalaka amma ya'nika. Ma shaghalaka
Amma ya'nika,
ni yale yaliyokushughulisha wewe kutokamana na yale ambayo kwamba hayakuhusu. Chochote ambacho imekushughulisha na yale mambo hayakuhusu, basi huwa inaitwa allahu. Madha?
Allahu.
Lakini anasema walaysa kullu lahwin madhmuma, lakini sio kila pumbao inakuwa ni madhmum, bimaana ikawa imetukanika. Lakini almadhmumu, lakini kilichotukanika, ma akhadha alqalba an aljiddiyati wattaati walwa'i. Manake kwamba khulasatul kalam, allahu, chochote ambacho imekutoa katika mambo ya umuhimu zaidi ikakupeleka mbali zaidi na mambo ya umuhimu, huwa inaitwa allahu. Ala sabili almithal, taa ni muhimu, sio jamaa? Aha, kusoma ni muhimu, lakini tukaona sasa mchezo ni bora zaidi kuliko hata kusoma. Sasa pale itakuwa hii inaitwa lahu, ni upuzi. Wapumbaa, lakini wafanya pumbao ambao kwamba ni la upuzi. Ala sabili almithal, ili tuelewe sisi masala ya qasida, alqasaid, hizi kasida tunazoimba madrasa, kupiga twari, kupiga kasba ni lahu, kwamba tukipigiwa kasida sisi twapumbaa, si ndio? Hasa kasida ambayo inatupeleka kwa Mungu, kasida ambayo inatupeleka kwa Mtumi. Kuna kasida ambayo kwamba unasikia ndani yake wanatajwa rijalullah, alaysa kadha? Sasa zile kasida ni kitu kizuri, saa ingine inapigwa tari mwenyewe unasikia raha, saa ingine inapigwa kasba ilivyopigwa utasikia raha. Lakini sasa tumpate mwanafunzi lengo alotoka nayo nyumbani, na hapa tusemi kasida ni haramu, lakini ni mimbabi takribi alfahm, tunataka tuelewe tu hizi fahamu zetu ziwe karibu kidogo. Ameona yeye amekuja hapa, anaona kasba ni bora kuliko masomo, tari ni bora kuliko masomo, kasida ni muhimu kuliko masomo. Tutakwambia hizi vitu vimekushughulisha na kitu cha ambacho ni muhimu zaidi kuliko hizi vitu. Hata hizi kasida sisi hatutoelewa wakati hatutosoma masomo vizuri, si ndio? Tunaweza tukasoma ibara kimakosa na tusielewe, labda awe mimi au mwingine. Kwa sababu gani tumeshughulika na jambo ambalo si umuhimu zaidi? Hatujasema yale hayana muhimu, inayo umuhimu, lakini haya ya masomo ni muhimu zaidi, kwa sababu hata hizo kasida utafahamu kupitia zile masomo unaoisoma. Sijui mimi nazungumza peke yangu, lakini ikiwa haya yamekushughulisha zaidi ya ikhwan kuliko nini masomo, sio ambayo kwamba masomo ni katika wajibu, lazima mtu asome ilmu, talabul ilmi, lakini hatujaambiwa talabul qasidati faridha. Yani ni mfano tu limunielewe nasema nini. Tuko pamoja? Tayib. Sasa ikiwa imekushughulisha na masomo na imekupeleka mbali na masomo, basi hayo ni makosa. Hiyo inaitwa lahu, ni upuzi. Itakuwa pumbao lako ni la upuzi, pumbao lako. Lakini ala sabili almithal, hapa ametaja masala ya laib, kucheza. Kucheza tuseme kama mpira, sio? Alhamdulillah, kila Alhamisi na Ijumaa huwa tuenda tucheza. Lengo ni kupata nishati. Lengo kupata nini? So mtu akifanya zoezi wa nafsi ile yake kidogo anapata nishati, huenda akarudi vizuri akasoma. So mwili ishapata nishati. Kwa pamoja? Kwa pamoja jamaa? Lakini mtu katika afkari zake akikaa, lini tafika Alhamisi mimi nicheze mpira? So na afkari zake haziko kwenye masomo, afkari zake ziko wapi? Sasa hii fikra alionayo tutamwambia ni pumbao, ni sawa pumbaa, lakini maadamu imekupeleka mbali na kitu cha serious, kitu cha ukweli, basi tutakwambia hii pumbao aliokataza Al-Imam al Haddad ni hiyo. Mathala hakukwambia usicheze mpira, lakini ikawa afkari zako zote ziko kwenye nini? Hapo ndo makosa. Tumeelewana jamaa anachokusudia Al-Imam al Haddad? Tayib. Kisha aliposema Wadhihiki, na nini? Kucheka. Min alfi'li dhahika yadhahaku, wa huwa imbisatu alwajhi wa dhuhuru sururi. Kucheka ni imbisatu alwajhi, uso wako kuwa na ukunjufu, uso wako kuwa na nini? Wa dhuhuru sururi, na kudhihiri furaha. Mtu anapocheka utaona uso wake umekunjuka, na vile vile utaona kuna furaha imedhihiri kutoka kwenye uso wake. Hiyo ndo inaitwa nini ya ikhwan? Kicheko. Lakini alaraba, lakini Waarabu, kanat tamdahu al-i'tidala fihi, walikuwa wanasifu kitu kinachoitwa al-i'tidal. I'tidal nini ya ikhwan? I'tidal ni ufanye jambo pasina kuvuka mpaka. Hiyo ndo kitu kinachoitwa i'tidal. Tuko pamoja? Ufanye jambo pasina kuvuka nini?
Mpaka.
Mpaka. Lianna kathrata aldhihiki au aldhahiki, yote sawa, hakika wingi wa kucheka, tudhhibu almahabata, huondosha ule utisho, wa turithu alghaflata, na inarithisha ghafla. Ukimwona mtu yacheka sana, ujue kwamba haiba itaondoka kwenye uso wake na katika moyo wake itaingia kitu kinachoitwa alghafla. Tuko pamoja? Sasa takikana nini katika kucheka? Uwe na al-i'tidalu, uwe wacheka lakini sio kicheko cha kuvuka mpaka. Sasa ingine unaweza ukampata mtu yuacheka mpaka yuagaagaa hapa yuanguka. Tunamwambia hicho kicheko sio kicheko kizuri. Mtume sallallahu alaihi wasallam yeye mwenyewe alikuwa akitabasam mara nyingi, lakini Mtume hacheki kile kicheko chake ikasikika na watu.
Sallallahu alaihi wa alihi. Sallallahu alaihi.
Kwa pamoja jamaa, yeye atabasam sallallahu wasallama wabaraka alaihi, lakini kule kutabasami kwake hatabasam, yani kucheka kwake mpaka na kicheko cha alqahqaha, yani kicheko cha sauti.
Barak.
Hiyo Mtume alikuwa hana sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi.
Nini? Kwa sababu anajua kuna kitu kinachoitwa al-i'tidal, kufanya kitu kati na kati, usivuke mpaka. Tuko pamoja? Na dini ya Uislamu ilituamrisha mambo hayo. Tumsikilizeni Mola Subhanahu, aya ambayo kwamba ni maarufu sote twaijua.
Jalla jalaluhu.
Mola anatuambia wakulu washrabu wala tusrifu innahu la yuhibbul musrifin. Ametuambia wakulu, na mule na nini? Na mule, washrabu, na munywe. Hatujakatazwa kula, lakini mushkili uko wapi? Wala tusrifu, wala msifanye israfu. Yani Mungu anataka kila mmoja ale kwa thuluthi yake. Waona kushiba kwake wewe vizuri pasina kuvuka mpaka ni kilo moja. Uislamu haukukataza, maadamu wewe saizi yako ni kilo moja, piga. Tuko pamoja? Lakini isiwe wapiga kuvuka mpaka, Sheikh, hiyo ndo haramu. Wala tusrifu, wala msifanye nini? Innahu la yuhibbu almusrifin, Mola hapendi nini? Sijui kama jamaa hii fikra tuko pamoja. Unapofanya jambo fanya kati kwa kati, usifanye kuvuka mpaka, usivuke nini mpaka. Hiyo ndo kitu ambacho sheria inatukataza. Tuko pamoja? Siku moja nasikia kwa Sayyid Al-Imam Rahil asema kuna jamaa mmoja alitoka kwenye nyumba yake, yuwatoka yuwatembea tembea, tuseme hivyo, kenda barabarani, njiani akamwona jamaa mmoja ameanguka, hata hawezi kusimama. Jamaa akamuuliza, Sheikh, mbona huwezi kusimama? Akamwambia, hapa shekhe, nimepiga kweli kweli, hata siwezi kusimama. Yani bimaana ameshiba, hawezi hata kufanya nini? Kusimama. Sasa sijui utamsaidia nini, vipi huyu? Akatembea ule jamaa akamwacha, akaenda huko mbele. Alipoenda mbele akampata mtu mwingine. Alipompata ule mtu, na yeye akawa hawezi kusimama hata kidogo. Tuko pamoja? Akamuuliza ule Sheikh, mbona huwezi kusimama huko barabarani umelala? Akamwambia, wallahi hapa niko na njaa kali sana, siwezi kusimama. Yule jamaa akasema, hao wote wawili maskini. Yule angekula kiasi akambakishia mwenzake, Yeye angepata kusimama, na huyu alioanguka kwa ajili ya njaa pia nawe yeye pia angeweza kusimama, wote wawili wangesimama. Lakini jamaa amepiga peke yake akashindwa kusimama, hakumpa mwanzake, na mwanzake pia kule akaanguka. Akafanya nini? Akaanguka. Takana sasa, ndugu zangu, kitu tukifanya tufanye bil i'tidal, tufanye pasina kuvuka nini mpaka. Alipotaja al-afrah, sasa ametuambia wal afrah, sio jamu farahin, ni jamu ya furaha. Min alfi'li fariha yafrahu, alfarahu furaha maana yake inshirahu alqalbi bisururi, inshirahu alqalbi ni kukunjuka moyo kwa furaha. Walimamu na alimamu al-Haddadi la yadhumu alfaraha nafsahu, haitukani furaha yenyewe, kitu kinachoitwa alfarahu. Alimamu al-Haddad hashambulii furaha. Falfarahu ni'matun, kwa sababu furaha ni neema. Falfarahu furaha nini? Sasa yeye hatukani wala hashambulii kitu kinachoitwa alfarahu, lakinahu, lakini yeye alimamu yadhumu alifrata, yuatukana kule kuvuka mpaka, alladhi, ambayo kwamba yajalu linsana ghariqan, ile furaha ya kuvuka mpaka itamfanya binadamu avuke nini mpaka, fil ghariqan, awe ni mwenye kughariki, fil maladhati, katika nini mambo ya ladha, nasiyan risalatahu, hali ya kuwa ni mwenye kusahau risala yake. Wewe umetumwa kwa ajili ya risala, na moja katika risala, wama khalaqtul jinna wal insa. Ikiwa siku zote uko kwenye furaha ni hatari, waweza ukasahau na ukaghariki katika mambo ya ladha na ukasahau nini jamaa, risala yako. Tuko pamoja sisi? Aliposema wallaibi min alfi'li laiba yalabu, allaibu fi'lun ni kitendo, yuqsadu bihi tasliyatu, kukusudiwa kwayo kupitia hicho kitendo, atasliyatu kupumbaa, lal manfaatu aljaddatu, sio manufaa ya hakika, sio manufaa ya serious. Sawa, tuko pamoja jamaa? Allaibu fi'lun ni nini? Kitendo, yuqsadu bihi, kukusudiwa kwayo, atasliyatu madha, kupumbaa, lal manfaatu aljadatu, sio manufaa ya nini ya hakika, manufaa ambayo kwamba ni serious. La, ala sabili almithal, ili munielewe, tunapotoka Alhamisi hapa tukaenda pale uwanjani tukacheza, kule kucheza ni kitendo ambacho sisi twakusudia kujipumbaza, si ndivyo? Je, kule kuwa tumekusudia kucheza na kujipumbaza, je, ni manufaa ya hakika? Ha? Ni manufaa ya hakika? Sio manufaa ya hakika. Ala sabili almithal, wewe umeingia uwanjani, mwingine amekwenda pale uwanjani na yeye akashika karatasi labda ndani yake imeandikwa aya au hadithi au shairi, amehifadhi. Wewe wacheza, yeye amehifadhi. Nani aliopata manufaa ya hakika? Yule aliohifadhi. Pamoja kwamba wewe umefanya nini, umepumbaa, lakini yeye amepata manufaa, amehifadhi ile aya na ameielewa ile aya. Hiyo ndo manufaa ya hakika. Sasa ukisikia al-laib ni kitendo ambacho inakusudiwa kupitia ile kitendo kitu kinachoitwa at-tasliyatu. Madha? Kupumbaa, lakini lal manfaatu aljadatu, sio manufaa ya hakika. Tuko pamoja? Almaana alkamilu, maana ya ukamilifu hapa anatuambia, yaqulu al-Imam al-Haddad, anatuambia al-Imam al-Haddad, ij'al li nafsika haibatan, ij'al li nafsika, ijalie kwa nafsi yako haiba, utisho, mina sakinati, kutokamana na nini? Sakina, utulivu, wa qalban khashi'an, na moyo wenye kunyenyekea, raqiqan, moyo ambao kwamba ni laini. Wala tatruk ruhaka taghraqu fi dawamati tasliyati wadhahiki daimi, wala usiache roho yako ikawa yaghariki katika upumbao wa milele na kucheka kwa milele. Fa inna kathrata alinshighali, hakika wingi wa kushughulika, billahwi, kwa kitu gani? Pumbao. Tutfi nura alwaqari, inazima nuru ya utulivu na heshima, fil wajhi, katika nini? Katika uso. Tuko pamoja jamaa, tuna anachokisema Said al-Imam al-Haddad. Tayib, bimaana Tuelewe kwamba haya mambo yote jamaa yafanywa. Kwanza ametuambia ghaira munhamikin, si ndio? Fi lahwi waldhahiki walafrahi wallaibi, sio yote fanya, lakini fanya kati pasina kuvuka mpaka, sawa? Na lahwi ambayo kwamba itakupeleka wewe na Mungu, hiyo ndo lahwi ya haramu kabisa, sawa? Kama tulivyosema, alhamdulillah, sisi tumekuja kwa ajili ya kutafuta ilmu, si ndio? Lakini tukajalia mambo mengine ndio makusudio, huwa sisi tumefeli. Tumefanya nini? Tumefeli. Na haya mambo ambayo kwamba Al-Imamu Al-Haddadi ametaka sisi haya ya kutekeleza tujipambe nayo, yako kwenye Qur'ani, yako kwenye al-ahadithu nabawiya, na haya ambayo kwamba ametuambia tufanye kwa kiasi pia yako kwenye al-ahadithu nabawiya na ayatu rabbaniya. Kwa pamoja, mathalan tumeambiwa nini? Wakun khashuan, yametajwa kwenye Qur'ani pale katika Suratul Furqan. Mola Subhanahu wa Ta'ala akawasifu waja wake akasema, wa ibadur rahmani alladhina yamshuna ala al-ardi haunan wa idha khatabahum aljahiluna qalu salama. Asema wa ibadu rahman, na waja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Na angalia idhafa ya tashrif, ya Rabbi tutie katika waja wako, kwa sababu sio kila mmoja, ingawa sote tumeumbwa na Mungu, lakini wa ibadu rahman, na waja wa Allah subhanahu, yeye mwenyewe hawaja ametegemeza kwake.
Amin ya Rab.
Sawa, tumesema hii idhafa ya nini? Ya tashrif, ya kuwatukuza wale waja. Mungu atutukuze inshallah.
Amin ya Rab.
Alladhina, ambao kwamba yamshuna ala al-ardi, wanatembea juu ya nini? Ardhi, haunan, kwa utulivu, kwa upole kabisa, ambayo ndio hii wakun waquran, sio jamaa haunan, wanatembea kwa utulivu. Wa idha khatabahum aljahiluna, na wanapohutubiwa na watu ambao kwamba ni majahil, mijitu ambao hawajielewi, qalu salama, wanasema sisi tunataka amani, hatutaki ugomvi na nyinyi. Wakitembea wanatembea kwa heshima, wanatembea kwa yani utulivu. Ndio ile aya tuliyoisoma jana na tukakatazwa na Mola khaswa, wala tamshi fil ardi innaka lan takhriqa al ardha walan tablugha aljibala madha tula, akatuambia wala tamshi fil ardi marha. Na hii taban ni wasia ambayo Sayyiduna Luqman alikuwa akimpatia mtoto wake, wala tamshi fil ardi. Na angalia uzito, subhanallah, watu wengine vipi wamepata daraja namna gani mbele ya Allah, mpaka nasaha zao ambao wanawahusia watoto wao, Mola nasaha kama hizo anazitaja mbele ndani ya Al-Qur'an Al-Karim. Hebu niambie, hawa watu walikuwa na daraja kiasi gani? Na kwa kauli ambayo kwamba ni asah, Sayyiduna Luqmanul Hakim alikuwa sio nabii, bal kana abdan salihan, alikuwa ni mja mwema tu, lakini nasaha zake utasikia, ya bunayya la tushrik billah. Nasaha imetajwa kwenye Qur'an na yeye yomuhusia nani? Lakini akamwambia wala tamshi fil ardi, usitembee katika ardhi marhan, kwa ugogi. Kawa ukitembea watembea kwa ugogi, wadunda. Innaka lan takhriqa al-ardha, wewe hata ukadunda vipi hii ardhi huwezi kuipasua. Sawa? Walan tablugha aljibala madha tula, wala hata ukajifanya wewe ni mrefu mrefu sijui nini, hata ukaamua kujiinua inua, huwezi ukafikia urefu wa jabali. Jabali ni refu zaidi kuliko wewe. Hizi ni akhlaq ambayo ndugu zangu sio maneno ya kupumbazana, au ikawa leo tumeweka darsa ya akhlaqi ikawa tuzungumza lengo ni kupoteza wakati. La, lengo haya ndiyo Uislamu wa hakika, na tukishika haya ndio tutafaulu mbele ya Allah, na Mungu atujalie tushike.
Amin ya Rab.
Tuko pamoja ya ikhwan. Hii ilikuwa ni sifa ya wakun waquran, idha khatabahum aljahiluna qalu lakini ibadu rrahmani alladhina yamshuna ala al-ardi hauna, tembea kwa utulivu, kwa unyenyekevu. Kisha Mola akasema, Al-Imam al Haddad akasema khashua, na hii sifa pia iko ndani ya Qur'an, na pale alipotuambia qad aflaha almu'minun, Alladhina hum fi salatihim khashi'un, hakika wamenali saada hao almu'minun. Allahumma ij'alna min almu'minin.
آمين يا رب.
Alladhina, ambao kwamba hum wao fi salatihim, ndani ya swala zao, khashi'una, ni wenye kunyenyekea. Wakiswali wanaswali na nini? Khushu, wanaswali na khudu, wamemnyenyekea Allah subhanahu wa ta'ala. Na hii sifa, billahi alaikum, Mungu atujalie atupe sifa njema. Na hii sifa haiko kwa wanafiki, iko kwa waumini. Akatuambia qad aflaha almu'minun, sio qad aflaha almuslimun. Pamoja, waumini ndo wanaweza kunyenyekea kwa Allah.
جلال.
Mu'min wa hakika ndo atanyenyekea kwa nani? Sio kila Muislamu atanyenyekea kwa nani?
الله.
Lakini pia hata Mola subhanahu wa ta'ala alipowasifu wanafiki, Allahumma la taj'alna minhum, amesema katika suratu An-Nisa, akasema wa idha qamu ila salati qamu kusala yurauna an-nasa wala yadhkuruna Allaha illa qalila.
آمين.
Asema hao wanafiki, wa idha qamu ila salati, wanaposimama kwa sala, qamu kusala, watasimama na filhali wao ni wavivu wavivu. Kuna mtu utamuona yuarukuna ni kijana, utashangaa huyu ni mzee, mbona amerukuu kama mzee? Ama labda kwenye uti wa mgongo wake ana shida, hawezi kurukuu vizuri. Yote si sifa mzuri. Takana ukirukuu, na mimi namjua kuna mmoja akirukuu, Allahu akbar, na kuna wengine hata wamepandishana mguu kwenye sijida, sijui hata ni tafsiri vipi, lakini yuko hivi mguu kwenye sijida, au guu moja amechukua ameweka kwenye guu la pili, na utaona yote ni katika alama ya uvivu. Mtu mwingine mwanamume akiswali mkono wake uko kwenye mapaja yake, na hizi zote za dara kwenye tumbo lake. Na katika sheria fikihi wa swala ni batil. Ukisoma Ghaya, nendeni mkasome Ghaya, au waliosoma Ghaya wanajua kuna sehemu tano mwanamume yuamkhalifu mwanamke, na moja katika sehemu mwanamke akiswali yuajikunja pia apate kustiri baadhi ya sehemu yake. Lakini utamuona mtu amejikunja, mikono iko kwenye mapaja, huwa swala ni batil. Pamoja na hizo zote ni alama ya uvivu mtu katika swala. Ama yuasinzia sasa, lazima aweke vizuri ndo alale. Lakini wa idha qamu ila salati madha qamu kusala, kusala wanasimama na wao ni wavivu wavivu. Tena yurauna nnasa, wanajionyesha watu, wala yadhkuruna Allah illa qalila, na wala hawamtaji Mwenyezi Mungu isipokuwa kidogo sana. Allahumma la taj'alna minhum. Tuko pamoja. Lakini waumini watu gani? Qad aflaha almu'minun alladhina hum fi salatihim, wamenyenyekea kwenye swala zao. Ya Rabbi khashi'na fi salatina, Mungu atupatie khushu'i katika nini?
آمين يا رب.
Katika swala zetu. Tayib. Kisha tumetajiwa masala ya kucheka hapa, si ndio? Kucheka jamaa ni hatari sana, sio kila wakati wacheka cheka, na hiyo si dalili ya khairi. Mungu atujalie tujizuie na kucheka sana, kwa sababu hata tusheka Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuambia lau ta'lamuna ma a'lamu au lau kuntum ta'lamuna ma a'lamu, au kama qala alayhi salatu wassalam, lau ungekuwa mwajua yale ambayo kwamba mimi nayajua.
صلى الله عليه.
Aha, nini
ضحكتم قليلا، ضحكتم قليلا.
nini? Mtume sallallahu alaihi wasallam asema la dhahiktum qalila, mngecheka kidogo, wala bakaitum kathira, na mngelia sana.
الله عليه.
Kulia ingekuwa ni kwingi na kucheka ingekuwa ni kidogo. Lau ungekuwa mwajua yale ambayo kwamba mimi najua. Nani huyo? Ni Mtume Muhammad.
صلى الله عليه.
Hata katika suratu Tauba, hata Mungu pia masala ya kucheka ametaja, asema faliyadhaku qalilan waliyabku, wao watacheka kidogo na walie sana, sio kucheka sana ndugu zangu, kwa pamoja. Na hii si maneno yangu, ni Mungu mwenyewe ndo anatuambia hivyo.
جلاله.
Mimi katika masala haya nimalize na maneno ya Sayyidi al-Imam Hujjatul Islam al-Imam al-Ghazali. Tuone kwamba haya yote yametajwa kwenye Qur'ani, sio kwamba al-Imam al-Haddad alikuja tu akatuambia ghaira munhamikin min al-lawhi sijui min al-lahwi Wanini wadhihiki walafrahi wallaibi. Hakutaja tu yeye amependelea, yote yako kwenye aya, yote yako katika hadithi ya Mtume. Tuko pamoja? Alimamu Al-Ghazali asema kathratu dhahiki, wingi wa kucheka. Alimamu Al-Ghazali walfarahi bidunia, na kufurahia nini? Dunia, yani wacheka sana na wafurahia dunia. Summun qatilun, madha ni sumu yenye kuua.
Summun qatil,
Kuna sumu zingine ukitumia haitokuua, lakini kule kucheka sana na kufurahia mambo ya kidunia ni summun qatilun, ni sumu.
yenye kuua.
Kisha anasema yasri ila al-uruqi, yasri sumu kama ile ya tambaa kwenye mshipa wako. Ile kule kufurahi, kucheka sana ni sumu yenye kuua, na ile sumu ya tambaa katika nini? Katika mshipa ulionayo. Fayakhruju min alqalbi alkhawfu walhuznu, yatoka katika moyo wako kitu kinachoitwa alkhawf. Yani wewe subhanallah, na hii daraja ni mbaya sana, inafika wakati huna hofu na Mola subhana.
Ya Jalal.
Chochote ambacho nafsi yako inakwambia fanya, na wewe wafanya, na huna hofu hata dakika moja. Wangapi wamezini, waliyadhu billahi min dhalik, wakasema alhamdulillah, ule mwanamke nimempata, alhamdulillah, ule msichana nimempata. Kuna mtu anaweza kuzini akasikitika, kwa nini mimi nimezini? Lakini angalia kinachofanya mpaka mtu akose hofu ya Mola na huzni ni nini ya ikhwan? Kucheka sana na nini? Kufurahia mambo ya nini? Kidunia. Wa dhikru lmauti, na kule kukumbuka mauti pia itatoka katika moyo. Wa ahwalu lqiyamati, na vituko vya utisho ya siku ya Kiyama pia yatoka kwenye moyo. Wa hadha huwa mautu lqalbi. Wa hadha Al-Imam Al-Ghazali anasema huko ndiyo moyo kufa.
Watu
Ukisikia hadha alqalbu mayit, huu moyo ni mayit, imekufa, basi ni mtu ambao kwamba ndani ya moyo wake hakuna kitu kinachoitwa hofu, hakuna kitu kinachoitwa huzni, hakuna kitu kinachoitwa kukumbuka kifo, hakuna kitu inayoitwa kwamba hafikiri kiyama, hafikiri kaburi, hafikiri mimi nitasimama mbele ya Allah, si ndio? Maneno ambayo kila siku nyinyi mwasoma hapa. Saidina Ali anasema lau anna idha mitna turikna lakana almautu rahata kulli hayyin walakinna idha mitna bu'ithna wa nus'alu ba'dahu, tutaulizwa na kila kitu.
Min kulli shay.
Sheikh, umekuwa hapa, hii marhala uliopitia Allah atakuuliza, si dhalim Allah.
La Jalal.
Tuko pamoja? Lakini ikiwa moyo umekufa, haina hofu, haina huzni, haina na fikra, wewe utazikwa peke yako Sheikh, utazikwa peke yako, utaenda utasimama mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, na walaisa bainaka wa bainahu turjuman, kati yako wewe na Allah hakuna mwingine mwenye kufasiri maneno, ni wewe na Allah, yote umepanga nini? Lakini kinachofanya mpaka moyo ukose hofu ni kitu gani?
Cheka
Naona sisi hatuko pamoja,
cheka na
kucheka sana na kufurahia mambo ya nini? Ya kidunia.
kidunia.
Tayib, tumalize na masala ya Allahu. Asema qala Abu al-Atahiya, asema analhu wa ayyamuna tadhhabu, sisi twapumbana masiku zetu zaenda, sisi twapumbaa, twacheka, twafurahi na masiku zetu zaenda. Wanalabu wal mautu la yalabu, sisi twacheza na mauti haichezi. Kila siku inna lanafrahu bil ayyami naqta'uha wa kullu yawmin madha naqsun min al ajal, sisi twafurahi na haya masiku ambayo twayakata twayamaliza, lakini anasema wa kullu yawmin, na kila siku madha inopita, naqsun min al ajali, ndo kupungukiwa Sheikh. Kila siku wewe waona leo mimi mashallah, baada ya muda fulani nitamaliza madrasa, nitakwenda nitakuwa sheikh, lakini ujue kila siku wewe wazidi kuwa karibu na akhira, wazidi kuwa karibu na kaburi. Tangu ulipozaliwa mpaka leo una miaka mingapi? Miaka 20. Na Mungu amekupangia wewe ukifika miaka 40 utakufa. Bado miaka mingapi? Umekuwa umemalizika. Umemalizika Sheikh. Miaka yako labda ni 35. Kuna watu hapa wengi hatujafika kabisa miaka 35. Sisi wenyewe bado tuelekea huko. Lakini alhasil Ikawa kila tunapoenda sisi umri wetu yamalizika, kisha na sisi twafurahi. Tuko pamoja jamaa? Tufurahi, lakini iwe ni kwa kiasi. Tuko pamoja sisi? Tayib, tumekaambiwa na wamal hayatu dunya illa laibun wa lahwun au illa lahwun wa laibun. Wana yale maneno ya Imam al Haddad yote ya jamaa yashatajwa katika Qur'an. Uhai wa dunia ni kupumbatu na ni mchezo tu, si chochote si lolote mbele ya Allah.
Jalla jalal.
Na sisi tumeumbwa, kuna siku tumeandaliwa nyumba ya akhira ambayo kwamba imma ni moto imma ni nini, ha? Na haya yanayotuelezwa tunaoelezwa na kina Imam al Haddad na kina Imam al-Ghazali, yote vipi binadamu atafika salama salmini kwa Allah.
Jalal.
Tuko pamoja? Kisha masala ya furaha, Mola anatuambia inna Allaha la yuhibbul farihin. Madha?
Inna Allah la
Mungu hapendi wenye kufurahi. Hivi wanafurahi Mungu hawapendi? Ha? Lakini ni ile tulioisema, furaha kwa kiasi, sio furaha ya kuvuka mpaka. Katika moyo hakuna hofu, katika moyo hakuna huzni, katika moyo hukumbuki kuna kitu kinachoitwa kufa. Katika moyo hufikiri mimi kuna siku nitalazwa peke yangu ndani ya kaburi, wewe na Allah peke yako na amali zako, marafiki zako hawa watakufuata. Leo akifa mmoja wenu tu hapa, hatuombi kufa, na ikiwa kuna mtu amejaliwa pia ni nzuri, haina shida, tutakula pilau vizuri tu. Lakini mmoja wenu akifa hapa leo, wale wanaokupenda ndo zaidi ndo watakukusanyia mchanga zaidi, na utasema maskini ule alikuwa, lakini baada ya siku tatu watu washakusahau. Siku tatu tu. Sasa utakuwa umebaki na nini? Ha? Nauliza, umebaki na nini? Umebaki na amali tu. Wale marafiki zako hawana habari na wewe tena, hawakutambui. Wangapi tuliwazika na sisi tunawapenda leo kweli, labda tukiwapenda ni kuwakumbuka wao tu kwa dua peke yao, lakini hakuna siku fulani fulani fulani, labda awe ni mtu ana ihsani zaidi kutoka kwako. Kama mashekhe zetu sisi tunawakumbuka kila wakati, kwa sababu haya machache ambayo kwamba tunaeleza twaeleza kwa baraka zao na juhudi zao walioifanya, na wao bado sisi kila tukifanya jambo wao wanaandikiwa katika mizani ya hasanati zao. Inshallah Mola atupatie husnul khatima, atujalie tujipambe na haya maneno, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana, wal afwa minkum.